Mama yangu uliniambia nizingatie maadili, yaani niheshimu kila mtu. Sasa najua nina siku nyingi sijawasiliana na wewe mama yangu, ila uliniambia niheshimu kila mtu, wakubwa na wadogo. Nimefika Dar nikakutana na mbaba watu nieji, nikasema nimuulize naelekea sehemu fulani. Nikamwelekeza kabisa, mimi naenda Buza. Ah, akaniambia kijana wangu, naomba nikushikie begi. Nikampa. Mimi si uliniambia niheshimu kila mtu mama, nilimpatia lile begi maskini ya Mungu. Na kale kasimu ka Infinix ka 200,000 mama kameenda. Eh? Yaani hapa nimebaki tu na ile Big Mac ulilonunulia mamangu. Ila nikwambie tu kweli, kaniambia nipe hii simu, nipe na hili begi, nitakuletea saa 12 jioni. Mama, cha ajabu nimekaa mpaka leo, nimekaa kila siku naenda ile sehemu tulioahidiana. Mama, hajaniletea mpaka sasa hivi. Na haka kitambaa ulikokaona nimevaa kichwani ni kwamba nilikaficha kwenye soksi mama. Nimepigwa. Kwa hiyo sitaingia tena TikTok kwenye simu yangu. Lakini nilikwambia mama da nisije, uliniambia tu nenda mwanangu katafute maisha. Ndio maisha gani sasa haya? Kama kupigana kwa staili mama, mimi nimechoka mama, mimi nimechoka, nataka nirudi nyumbani. Nishapigwa mjini shule.